Ni katika eneo hili la Ubungo hapa, kama unavyoona baadhi ya abiria wakiwa wamesimama ili kusubiria kuwa tayari kwa safari zao. Upande wa kulia kwangu na kushoto kwangu hali kadhalika mambo yako hivyo. Nipo na kamanda hapa wa kikosi cha usalama barabarani kanda. Yeye atatuambia mengi kuhusiana na jambo ambalo basi limetuleta hapa, hasa katika vyombo vya usafiri. Hali ikoje kwa ujumla? Kamanda, heshima yako.
Salama, habari za asubuhi.
Salama, hongereni kwa kazi.
Na tunashukuru sana, tunaendelea vizuri.
Mtazamaji wa UTV na kipindi cha Morning Trumpet angependa kufahamu kwanza kisha tuendelee.
Ni sahi, mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Nuru Selemani, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam. Tupo hapa katika stendi hii ya mabasi Ubungo kwa ajili ya kuhakikisha ndugu zetu, jamaa zetu, wananchi kwa ujumla wanasafiri salama na kufika maeneo wanapokusudia kwenda kwa usalama kabisa. Na hili kusudio letu linategemea linatokana haswa na wingi wa abiria ambao kwa kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, lakini sikukuu hizi za mwisho wa mwaka limejitokeza hapa katika stendi hii ya Ubungo. Takriban toka saa 11 tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha abiria wanaingia kwenye mabasi salama, lakini tunahakikisha mabasi ambayo yanawapakia abiria hawa yote ni salama. Kwa hiyo kazi yetu kubwa hapa sasa ni kuhakikisha magari yako salama, kwa maana ukaguzi wa magari, ukaguzi wa madereva ambao wanaendesha haya magari. Kwa hiyo tumekuwa na zoezi kubwa sana la kuhakikisha, je, madereva hawa ambao katika kipindi hiki cha abiria wengi ndi halani ya halisi.
Naam, endapo sasa dereva wa basi hajakizi vigezo au basi lenyewe halijakizi vigezo na tayari amepakia abiria, hili mnaliendea katika hali ya aina gani? Hali ya kuwa abiria tayari walikuwa wanategemea kuweza kuanza safari na kuogopa kukaa muda mrefu katika vyombo hivi vya usafiri kabla ya kufika safari yao.
Hili kama dereva si dereva halisi wa gari, si dereva tuseme dereva ambaye anastahiki, dereva stahiki, hakika haturuhusu dereva huyo kuendelea na safari, kwa sababu sheria ya usalama barabarani inataka dereva aendeshe gari stahiki. Kama ni dereva wa magari madogo ni dereva wa magari madogo, kama ni dereva wa magari makubwa ni dereva wa magari makubwa, kama ni dereva wa mabasi ni dereva wa mabasi. Hili halina mjadala. Kwa hiyo tukikutana na situation kama hiyo, dereva mmiliki wa gari anapaswa atafute dereva mwingine ambayo anastahiki kuendesha gari hilo. Lakini sambamba na hilo, hata magari mabovu, tukikagua gari tukiona gari ni bovu, kwamba tukumbuke wajibu wa kuhakikisha gari ni zima kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani ni jukumu la mwenye gari. Kwa hiyo mwenye gari anapaswa ahakikishe gari lake ambalo analitoa kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kutumia barabara ni zima. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunamsihi mwenye gari kuhakikisha ni uzima wa gari lake. Sasa sisi tukija kuhakiki kama gari lina ubovu wowote, kwa mujibu wa sheria hatukubali, na tumearudisha magari mengi kwa ajili ya matengenezo. Tunamtaka mwenye mmiliki atengeneze gari lake yale mapungufu ambayo tumeyaona. Akishatengeneza mapungufu yale, tutakagua tena na kuona kama linafaa, basi litaendelea na safari.
Kwa kipindi hiki tumeona LATRA wakitoa vibali kwa vyombo vingine vya usafiri kuweza kubeba abiria. Hili nalo mmelichukulia kwa ukaribu kiasi gani? Kwa sababu pengine mlizoea kufanya ukaguzi katika mabasi ya usafiri pekee.
Hili sisi tunajua kipindi kilivyo. Tumeongeza idadi kubwa sana ya wakaguzi wa magari ya eneo hili ili kuondoa usumbufu wa wamiliki wa magari ambao wanaona wanaweza wakasafirisha abiria. Kwa hiyo magari mengi kama unavyoona, kama ulivyoona yamepata vibali kutoka LATRA. Na kabla ya kupata vibali, sisi kama jeshi la polisi tumehakiki uzima wa yale magari, tumehakiki madereva waliopo kwenye yale magari. Kwa tukaandika taarifa ya kuhusiana na gari hilo na dereva husika. LATRA wanatoa vibali kwa mujibu kwa kulingana na taarifa ambazo tumempa. Kwa hiyo hili lote ni kuona hatutaki waunilikano wa wananchi, hatutaki usumbufu wa wananchi, ili waweze kusafiri wanapotaka kwenda kwa amani kabisa, lakini kwa usalama.
Asante sana, mimi nakutakia majukumu mema.
Mimi niwashukuru ninyi, lakini niwashukuru wananchi kwa ujumla. Tunakwenda nao vizuri kwa kweli, wanatuelewa na elimu ambayo tunawapa inaonekana inatuelewa, kwa sababu tunapokea taarifa nyingi ya uvunjifu wa taratibu za usalama barabarani, sheria mbalimbali za usalama barabarani, lakini vile vile Mapungufu kama yanatokea kwenye ukataji wa tiketi, hatutaki kuona abiria anazidishiwa nauli. Nauli ni ile ile kama ilivyoelekezwa na mamlaka. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi kwa kutuunga mkono kwenye hili na waendelee kutuunga mkono. Sisi kama jeshi la polisi tunasema usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Asante sana. Haya, mtazamaji wa Morning Trumpet, katika wasaa wetu huu ni katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo. Hapa ndipo nilipo, nitazungumza na watu wa LATRA pia, lakini kwa sasa tuwaangalie wasafiri nao pia vile vile hali ikoje. Yamezungumzwa masuala ya kuhakikisha nauli hazipandishwi bali inabaki kuwa nauli ni ile ile. Ndugu yangu yuko na familia yake, pengine tuweze kuzungumza naye tujue yeye ni abiria au la. Ndugu yangu, habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Bwana Mohamed Dude.
Mohamed Dude, umetokea wapi hapa Dar es Salaam?
Nimetokea maeneo ya Kiwalani.
Mbona katika stendi ya mabasi Ubungo hapa?
Nimekuja hapa kuna familia yangu nisafirisha kidogo kwenda nyumbani.
Sasa tumeelezwa kwamba hali ya usafiri iko shwari na hata tiketi bei yake ni ile ile ya miezi mingine, tofauti na kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Je, ni kweli na haujakutana na changamoto zozote katika hili?
Hapana. Kwa sababu Tanga sisi tumezoea kwa hali ya kawaida tuwaga tunasafiri kwa nauli ya shilingi 15,000. Lakini leo hii tunasafiri kwa shilingi 17,000. Kwa hiyo kuna ongezeko fulani kama la 2,000 hivi. Lakini pia usafiri bado wa tabu sana. Yaani abiria unaona wote hapa wanasubiri usafiri lakini bado tabu.
Okay, sasa nini wito wako pengine kwa mamlaka husika juu ya hili?
Mimi nafikiri mamlaka kama mamlaka, wao wanafanya kazi vizuri, isipokuwa labda wawekezaji wenyewe katika upande wa usafiri waongeze mausafiri yawe mengi, kwa sababu inaonekana abiria ni wengi kuliko mausafiri yenyewe.
Asante na kutakia safari njema. Hujasema unaelekea wapi lakini?
Naelekea Korogwe.
Korogwe. Asante sana, safari njema.
Asante sana.
Haya, namuona mwanamama amekalia begi hapa. Amekalia begi lake chini hapa na mtoto pia vile vile. Tuweze kujua naye pia vile vile kulikoni wakati huu na amefika saa ngapi hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Partner Justin.
Unatokea wapi Dar es Salaam hii?
Natokea Kiwalani.
Mbona uko hapa stendi ya mabasi Ubungo?
Nasafiri
Unaelekea mkoa gani?
Tanga Korogwe.
Vipi, mbona mpaka sasa bado hujaingia katika basi lako kwa ajili ya safari?
Bado magari hatujapata bado.
Tiketi tayari ushakata?
Nishakata.
Na wanasemaje watu wa mabasi?
Ndio mpaka saa 6:30 mchana tunaondoka
Okay, unategemea kwenda?
Korogwe.
Kwenda Korogwe, Tanga. Unaiambia nini familia yako ambayo imekuacha nyumbani kule na wanatazama hivi sasa UTV ndani ya Morning Trumpet juu ya safari yako?
Tunaomba Mungu tutafika.
Okay, nami nakutakia kila la heri na safari njema.
Haya.
Naona katoto kamelala hapa. Safari iwe njema kwenu. Iko hivyo na kwa mbali utaona mabasi yanatoka katika eneo hili na kuelekea katika safari ya mikoa yao husika. Bado tunaendelea kuzungumza na wasafiri ambao wapo katika eneo hili. Moja kati ya wasafiri ni mwanamama hapa, yuko na mtoto wake anakula kitumbua. Safari itakuwa salama tu. Naam, mama, habari yako?
Salama, habari yako?
Njema. Unaitwa nani na unatokea wapi Dar es Salaam hii?
Naitwa Angelina Michael, natokea Gongo la Mboto, naelekea Mazinde.
Okay, vipi, mbona mpaka sasa hujaanza safari?
Na tunasubiria, tumeshakata tiketi, kwa hiyo tunasubiria tuonane na kiongozi wa hapa ili atupe tiketi zetu tusubirie gari.
Umefika saa ngapi hapa?
Nimefika hii saa 1.
Unaionaje hali nzima ya usafiri kipindi hiki?
Naona hali ni ngumu, maana tunaona wako wengi.
Naam, na kwa nini pengine kipindi hiki umeamua usafiri?
Kwa sababu naenda nyumbani kuonana na mwanangu pamoja na wazazi.
Kwa nini isingekuwa miezi mingine?
Kwa sababu hiki ni kipindi cha likizo, mtoto yuko naye nyumbani muda wote.
Okay, basi nakutakia kila la heri na kipindi kizuri cha mapumziko ya sikukuu za mwisho wa mwaka.
Haya, asante.
Asante sana. Bado tu ndani ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo hapa jijini Dar es Salaam. Brother yuko hapa naye. Yupo brother naye hapa akiwa amesimama na pengine tujue nini, mbona yuko hapa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Baraka Shabani Liamba, natokea Dar es Salaam Mbezi.
Baraka nani? Unatokea wapi Dar es Salaam hii? Mbona Ubungo hapa? Mbona uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya kusafiri kwenda Tanga.
Okay. Tatizo ni nini mpaka sasa bado hamjaingia katika basi la Tanga?
Ndo kama hivi unavyoona usafiri ni shida, kwa hiyo ndo tupo hapa kwa ajili ya kuangalia utaratibu unaendaje.
Asante sana.
Utajionea mwenyewe baadhi ya wasafiri ambao wanaelekea mikoani kwa kutumia mabasi ambayo yanaanzia safari zake hapa Ubungo, wakiwa wamesimama ili kuweza kupata safari zao. Kina baba kwa kina mama, watoto, watu wazima, wote wameweza kuketi hapa na wengi wakisema ya kwamba wanasubiria safari zao. Tumeyaona hayo kwa ujumla. Naam, tuzidi kusogea mbele zaidi ili kuweza kuwasikia na wengine nao wanalizungumziaje hili katika siku hii ya leo. Haya, tupate fursa ya kuzungumza na mwanamama hapa atueleze hali ya usafiri ikoje katika eneo hili kwa ujumla. Mama yangu, habari yako? Pengine utuambie unaitwa nani na kutokea wapi? Habari yako mama?
Habari yangu nzuri.
Ndio, unaitwa mama nani?
Naitwa Mairisha.
Mama Erisha, mbona uko Ubungo hapa?
Nasubiria magari yanayoenda Tanga.
Unasubiria magari yanayoenda Tanga. Tayari ushakata tiketi?
Sijakata tiketi ila kuna usumbufu sana kwenye tiketi.
Kivipi kuna usumbufu kwenye tiketi?
Unaenda ofisini unaambiwa gari hamna, unakuja huku unakuta madalali wamekaa kwa magrupu wanakuambia subiria gari inakuja, kata tiketi 27,000 kutoka hapa hadi Korogwe. Wengine wametoa hela wakajapewa tiketi. Yule aliyesema kwamba magari hadi Korogwe ni shilingi 27,000 kakimbia na hawajamuona hadi sasa.